Ameuliza muulizaji anasema, na yeye nilikuwa nimemruka kwenye Zoom. Ya salamu salamu alaykum wabarakatuh. Vipi hali shekhe? Anasema wanandoa ambao wanaoishi katika adresi mbili tofauti hapa Ulaya, wanandoa mme na mke, mme ana adresi yake na mke ana adresi yake. Anasema hukumu ya pesa ambazo wanazozipata serikalini, yaani ile pesa ambazo kipato anachokipata serikalini, hukumu yake kinakuwa ni cha haramu, kwa sababu mme yuko kwenye adresi yake anapata hela fulani serikalini na mke kwenye adresi yake naye anapata nyingine hela fulani serikalini. Yaani ni kama vile serikali najua huyu yuko kivyake hana mke na huyu yuko kivyake hana mme, kila mtu anapata za kwake. Hayo mapato ni haramu, hukumu yake. Anasema barakallahu fik.
Awa kwanza wenye wako katika hizo hali, alhamdulillah, sisi tushakuja Ulaya. Hili swali lingeulizwa ni kwa Afrika lingekuwa ligumu sana. Ndio maana nakwambiaga faqih kusema tu jibu sahihi inabidi uwe kwenye mazingira. Watu wenye wanafanya hivyo wako sempuli tofauti. Pako watu ambao kwanza walioana wako katika mazingira wako nyumba yako, mko Ulaya wote, uko nyumba yako na yuko nyumba yake, mkapendana katika mazingira ya Kiulaya, mkaoana. Huyo akasema bana, mimi nyumba yangu itaibaki, tabaki nyumba yangu, na yule akasema mimi tabakia nyumba yangu. Sasa tutaishi aje? Sasa kama utahama nyumba yangu, unabaki kule kwako, una address yako sawa. Kwani kwa kuogopa maisha ya Ulaya jinsi watu wanaachana achana, kesho nisije kuachika nikaanza kutafuta nyumba nyingine, kesho nisije kutupwa nje nikaanza kuhangaika. Hiyo ni hali ya kwanza ambayo inaeleweka, wala si tatizo wala sidhihirikiwi na kosa hilo kwenye sheria. Labda kama Aba Akram atakuwa iko na anadhihirikiwa kitu kingine, anaweza akatukosoa na tutakubali kukosoleka kama jinsi alivyokubali kukosoleka Imam Malik, na Waislamu wavumilie na wazoee wana wa elimu kukosoana baina yao baina yao. Ni jambo ambalo lilikuwepo zamani kawaida sana, lakini kwa leo amemwangusha, amemwaibisha. Jambo la kawaida, kwa heshima na adabu watu wanakosoana. Mimi sina miaka mingi sana Ulaya kama Aba Akram, anza kuwa anajua sana kuliko mimi, lakini ninavyodhihirikiwa na gesi chakata kesi nyingi. Hiyo ni sampuli ya kwanza. Pakiwa uoga, pasiwe ujanja tu, usifanye hivyo kwa ujanja. Jamani, ili tupate hela nyingi inabidi wewe ubaki kwako na mimi nibaki kwangu. Huyo ujanja usiwepo, lakini pakiwa ile hofu tunaweza tukaachika. Mimi nishakata kesi ya hivyo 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 hivyo, ewa ni mke na mume, hao jamaa watafika wao wataachana, kwa sababu wao wenyewe peke wanatamka tamka. Sasa unaona ni jambo ambalo linatisha usalama. Siku wakigeukana wakaachana, huyu anaenda wapi? Inakuwa ni procedure ndefu. Hiyo ni hali ya kwanza. Hali ya pili, kuna wakati watu wanafanya hivyo kwa makusudi, yaani walioana wanasema bwana tusepare ili tuziingize kwa makusudi kabisa. Labda ni mume na mke wakaachana kwa makusudi, au hizo kesi zishanifikia, waliachana makusudi Ulaya, bwana naenda kwenye nyumba nyingine, tungali mke na mume, lakini kiserikali tumeachana. Hawa wanakosea, hili ni kosa, mnadhulumu serikali. Makafiri hawa. Mpaka mtu mwingine mmoja kanambia wanaenda Kongo kwetu wanachukua mali zetu. Ndugu yangu, almuslimuna ala shurutihim, Waislamu kwa sharti zao. Sio Waislamu hao, Mtume sana almuslimun. Ibn Hajar anakuambia hapa hii almuslimun kharaja makhraj alghalib, ni neno Mtume amesema kwa sababu ndio alikuwa anazungumzia wengi msikitini Waislamu, wa ila na makafiri wanaingia. Mkikubaliana shuruti fulani na kafiri mtimizie. Abu Layth Samarkandi anasema kafiri akikupa haki yake, deni lake mrudishie. Mtu mwingine anasema si tunataka kuwapiga jihad, hata ni ile makosa. Akikupa amana, yani pakiwa amana baina yako na yeye, mtimizie amana yake. Akiwa ni kafiri ni ndugu yako, mtimizie udugu mpaka kafikia akiwa ni jirani. Tumesema hilo swali, mtimizie ujirani wake. Kwa hiyo katika hizi nchi japokuwa ni makafiri, lakini wametuleta hapa, wako na mikataba yao, wako na sheria zao za nchi, inabidi tuziheshimu. Tukioana tuambie sisi ni mke na mume, tukiachana uhakika wa mambo tuachane, lakini tusiwapige dongo la macho, tunakosea na ni makosa. Ama kuhusu hizi hela, je, hizi hela ni za haramu? Allahu a'lam. Lakini mbizi ambayo Ibn Uthaymeen alifikia kusema kwamba sio kila kitu ambacho kinakuja kwa haramu ile riziki inakuwa ni haramu. Sio kila kitu ambacho kinakuja kwa haramu ile riziki inakuwa haramu. Mfano watu wengi wameingia Ulaya kwa uongo, alimuua mama yake akamhuisha fulani, alisema dada yake ni mke wake, wengine tumetaka kwa njia tofauti.
Hizi njia ni njia za haramu, bali wengine wameritaji kwenye interview. Hizo zote njia za haramu. Lakini je, ile riziki ni haramu? Ile riziki ni halali, lakini lile kosa inabidi ajutie kwa Allah, atubie, naweza ikamuingiza motoni kama ashafanya, lakini mwenye hajafanya ajitahidi asifanye, atafute njia zingine. Ama na hao watu wallahu aalam kuhusu riziki yao, lakini wamefanya kosa, wasuluhishe hali, warejee mapema, watubie kwa Allah, waende serikalini na tumeachana, afwan, huyu ni mke wangu, huyu ni mke wangu, bora mmekuwa mmetudanganya, iwe sikudhuruni wakakulipishia zile hela zote, ambie tulikuwa tumeachana, hii tumerudishana, ili usikudhuru, usidhuriki, usidhurike. So Mtume anasema la dhara wala dirar, usikubali kuchukua mambo ya madhara, usikubali. Wametereza hivyo, walipenda dunia wakafanya hivyo, wakala hela za serikali, nini, wanaogopa serikali ikiwaomba zile hela hawataweza kuzirudisha. Watubie kwa Allah tabaraka wataala, kama yuko ananisikia atubie, warudiane, au waambie serikali kama tukumbuke na mume waishi fasi moja, wamnyang'anye nyumba. Kama unajua kama hali baina yako na mke wako na mume wako iko shwari kabisa. Kuna wale watu wanaonaga sema sisi hatuachani, hao watu wako hatuachani, yakitokea ni ya Mungu, lakini hatuachani. Na alhamdulillah Allah anawafikisha na wanazikana, sio wako wengi Ulaya na Afrika, lakini kuna wale watu wengine da wamekuja ujua mgonjwa awa kitalipuka tu, tungoje tu, si hizo ndio zipo, watu wanangoja tu na kweli kinalipuka. Wallahu musta'an alayhi tuklan.